Maandiko yanasema walipomzingira Yoshua wanataka kumpiga, Mungu akamsaidia kurusha mawe kutoka juu mbinguni. Mawe yakaanza kushuka, yanaua wale maadui zake. Halo? Huyu Mungu atatumia njia zote kupatia amani. Kama ni mawe atatuma mawe. Atume mawe kwa mizimu yao. Atume mawe kwa adui yako. Atume mawe kwa wale wachawi ambao wamekuzingira. Ulikuwa unataka kusoma nani? Nisomee 10.
Bwana naye akawatapanya mbele.
Kwanza nisomee 8. Ndio tuijenge vizuri. Haleluya. Mungu akiwa upande wako anakuambia usiogope mwanangu. Enda, lakini wewe unaogopa. Ndoa imeinuka, imekuwa mimba, wewe unaogopa. Wewe omba, niko pamoja na wewe. Mama, simama mama. Mama, simama. Umeniambia watoto wamepigana. Leo mwingine alikuwa anataka kumlaga mwenza.
Alikuwa
Alikuwa ashamuua tayari. Alimpiga teke moja. Watoto wake mama amenieleza kwamba kuna roho ya mauti imerushwa kwake. Mtoto mmoja amepiga mwenzake teke lini?
Ni mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 Disemba hii. Akapiga mwenzake teke moja, teke moja. Huyo mwenzake akawa amekufa, kama amekufa. Akalala flat. Na ni watu wamekuwa wanaishi pamoja. Sasa hii wanaishi pamoja?
Nimeenda kwa Mpolo Kadara, tena ni usiku wake.
Unasikia hiyo roho? Na kuanzia hapo mpaka leo hao watoto washikane, hawasalimiani. Hawasalimiani. Lakini nimemfanyia maombi na nikamtabiria. Namwambia siku ni tatu watashikana, ataleta ushuhuda hapa. Ile roho ambayo ilirusha vita kwa boma lake na kutenganisha watoto wake, sasa Mungu asimame upande wako. Asimame kwa hiyo vita yako. Asimame akupiganie. Hawatatengana. Mungu wa amani awashikanishe tena. Msome.
Yoshua 10 mstari ule wa 8 unasema, Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
Naam. Wale wachawi hatutawaacha. Wale watesi wako hatutawaacha. Maana Mungu amewatia kwa mikono yetu. Kilichotoka kwa mikono yako, hiyo ndio kwa uwezo wako. Mama, magonjwa wewe niangalie. Magonjwa yuko kwa sehemu yako. Magonjwa Mungu ameitia kwa mikono yako. Haitakaa juu yako. Kilichotoka kwa mikono yako unaweza ukatupa. Haleluya. Haleluya. Wale ambao wanakutesa, wale wanazuia maisha yako, Mungu amewatia kwa mikono yako. Hawana nguvu tena. Hawatakuweza. Hawatakuweza. Nisomee.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Tena hiyo nane hiyo.
Ndiyo nane.
Nane hiyo anathibitisha tena. Anawaambia nimewatia kwa mikono yako. Tena hakuna hayo mataifa manne, hakuna hata mmoja atasimama mbele yako. Ukiangalia utaona hawako. Wale maadui zako hawako tena. Ile shida yako haiko tena. Yale magonjwa hakuna tena.